Yo, ebana kama kawis kama dawa moja katika moja na mbili. Leo tuko Njiro maeneo fulani hivi wanaita Alliance Francaise, by the way ni katika moja na mbili. Ndipo umetokea kaa kijanja na umekaa kijanja by the way, hongera, umependeza sana.
Asante.
Mzima?
Ah, niko fresh jana bless.
Ulifanya moja kati ya event ambayo of course ilifanya vizuri sana, ilikuwa ni kwenye homecoming party na uliweza kutuonyesha zile tuzo ambazo ulizishinda katika TMA mwaka huu. Ilikupa faraja ipi kuona wale watu ambao walitokea?
Ah, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, niliandaa ile event mimi pamoja na Rato Nation na ilifana. And then shout out to all artists wali appreciate, walikuja, wali show some love, wasanii walikuwa wa kutosha, mashabiki, masponsa, yani everything was nice na namshukuru Mwenyezi Mungu walipokea tuzo, yani tuzo ilifika nyumbani, ilipokelewa. Yeah.
Umekuwa ni mmoja pia kati ya mabalozi katika baadhi ya mambo mengi ambayo yanatokea. Umeonekana pia ukiwa na timu ya taifa ya kike, lakini pia ulionekana bungeni na umeonekana katika vipaumbele vingi sana. Pia ni balozi wa malaria, nakumbuka mwaka jana ilikuwa.
Yeah, sure.
Hiyo inakuwaje michongo naipata Dipper na wengine wanakaa kama vile hawaeleweki, hawapati bana?
Ah, unajua hard work pays. Na kama anavyosemaga siku zote msanii ni kujibrand, kujua kitu unachokifanya, na pia sisi wasanii wengine kama sisi tuna michango yetu katika jamii. Kwa hiyo kutokea bungeni, Ikulu, wapi huko kwenye shughuli za kiserikali, kwa sababu pia sisi ndo wananchi. Unaambiwa government is a group of people by people for the people, na hao ma people ndo sisi sasa. Kwa hiyo na participate kwa sababu pia napenda nchi yangu, ni mzalendo fulani hivi amazing, na nafanya vitu kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya burudani na pia kwa ajili ya maisha yaendelee.
Moja kati ya kitu ambacho pia kinakutambulisha Dipper ni UA Town sana. Hii ishaikupa changamoto labda mahali popote pale?
Ah, hapana, ni wana blow waga mapigo ya moyo, yani wakiniangalia wana data. Unaona kama mbona ni ngumu sana, na nawaambia ni ngumu kweli. Yaani ukitaka ilainike lazima kuwe na vigezo na masharti vya kulainisha, au sio? Na Uweitano ndo ulioni brand, ndo ulionipa life, ndo nauishi nao, alafu na enjoy kibao. Yaani na enjoy kinyama, yani turu juu ya ngeu, moto imelia, mawe mbele ya chorongo, mwendo wa ngiri, yani moto ni ile ile.
Turu juu ya ngeu. By the way, juzi pia ulitambulisha video yako mpya na kolabo yako pamoja na Warriors from the East. Ndio ngoma ambayo umeitambulisha kwa mwaka huu. Mipango iko vipi na tutegemee nini kwa Dipper mwaka huu?
Yaani kwangu mimi mwaka huu tegemeeni vingi sana. Kama mlivyoona mwaka jana, mwaka huu nimetokea pia kwenye tamthilia ya Kitimtim. Mwaka huu anything can happen, naweza nikawa Netflix, naweza nikawa na show zangu za mbele pia na kolabo zangu za nje, na kolabo ya Jamaica, na kolabo ya Nairobi, na kolabo zinazokuja pia za ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo mwaka huu ni mkao wa kula, mwaka huu ni mkao wa kutokuwabania mashabiki zangu. Maana mara nyingine nakuaga na watupia kidogo kidogo, lakini they are still loyal fans. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wao wa kula na kujigaragaza mziki mzuri kutoka Rato Nation.
By the way, umekuwa ukisupport vipaji vingi sana na Rato Nation inaenda kuwa ni moja kati ya brand kubwa sana. Mipango labda ya kusupport wasanii imekaaje bwana?
Wasanii tuna support, unajua tena ndio mambo ya wanami kujibrand mwenyewe, kujitegemea mwenyewe, kuinvest kwa sababu muziki ni investment. Kwa hiyo pale inapotokea naweza kumpush mwingine, kumvuta mwingine, huwa natoa support sana tu. Na ndio maana Rato Nation pia kuna wasanii pia kibao under Rato Nation, yuko Colorado, wako wasanii kibao. Lakini mwaka huu pia kuna collab nilizifanya na wasanii wangu ambazo pia zitatoka mwaka huu.
Moja wapo ni nani bwana?
Mmoja wapo ni Murano.
Nakubali sana. Umeongelea kuhusu Netflix by the way. Juzi Jumatano ilitoka season 2 ya Netflix ambayo ilimuonyesha Diamond na Zari, ilikuwa ni Young and Famous. Lakini kuna drama ilikuja pale katikati. Sidhani kama umeiona.
Sijaiona. Social media naingiaga asubuhi sana kati vitu havijapanda. Hiyo sijaiona.
Mario na Paula
Sijawaona. Hawa na wanasoma shule moja?
ni wanafunzi kwani?
Ah, ni nani? Video Queen.
By the way Dipper, tuna Jango Master, ilikuwa kuna spa pale. Ilikuwa ni Rato Spa Mianzi nakumbuka.
Tuna Jungle Spa Bar. It's a chilling spot. Kwa wale wa A-Town ni spa ambayo ina huduma za nywele, ina huduma za urembo, lakini pia kuna Rato Collection, mitikasi fulani hivi ya kirato rato, yani unakula majezi, magwanda, yani saa yote moto ikilia unaweza ukapaa.
Lakini pia tuna chilling spot yetu kwa ajili ya sisi VIP.
Moja kati ya event moja nzuri sana wakati unachukua tuzo ya TMA mwaka huu ni speech yako bwana, Mwana FA aliirudia. Ulijisikiaje bwana?
Nilijisikia vizuri na niliona people they pay attention na walikuwa wanasikia kitu nasema, kwa sababu unajua mpaka waziri ana mambo mengi, mpaka akumbuke speech yako kwenye speech yake si kitoto. Alafu pia si hivyo tu, hata nilivyokaa bado alinifuata tena wakaniuliza, vipi sasa hivi umeshachukua tuzo za kutosha nani hapa Tanzania, tunasemaje tena kuhusiana na international? Na ndipo nilipo remind kwamba Rato Nation ni local accepted, international connected. Tushamalizana na mambo za locally, tushamalizana na mambo za country, now we are outside, so we connect worldwide. Kwa hiyo ni mkao wa kula turu juu ya ngeu, yani si hatunaga moja kwenye mbili, alafu hatuongei sana, tunavyovifanya vinaongea venyewe.
Neno moja kwa wasanii ambao ulirekodi nao kitambo wakati bado hujachukua hizi tuzo, afu sasa hivi umechukua wanataka wazitoe.
Neno moja ni kwamba moto lazima ilie, punda lazima mzigo wake ufike sehemu inaenda, no matter what the situation. Kwa hiyo cha msingi tuendelee kufanya kazi, tusupport kazi nzuri, tuendelee kupendana, yale mapenzi yale ya kimungu, yale ya kisagodi.
Neno moja kwa mama.
Ma, thank you so much. I love you so much. Mwah, yani nikaona mama ni usipime.
Mimi nakubali sana. Tupo na Dipper Rato, by the way, ni moja kati ya wasanii ambao wametuheshimisha sana A Town mwaka huu, amechukua tuzo ya TMA kama msanii bora wa reggae dance kwa upande wa wasanii wa kike. Next time tutapiga na stories zingine. Kaa hapo hapo na Mnazi TV. Mimi naitwa Inki Morano, nyuma kamera amesimama Mudson Mwafrika.